Nchini Cameroon, kando na mlo wa kuku wa kawaida, ikiwa imekaangwa au kuchemshwa, kuna ndizi ambazo huliwa sana kila wakati. Lakini mpaka sasa hakuna mtu aliyefikiria kutengeneza mkate kutoka kwa ndizi hizo. Kwa Blanche, wazo hilo lilikuwa baada ya ziara yake huko Amerika ya Latini na imekuwa ikikithiri tangu mwaka wa 2016.
Là-bas, je découvre en fait.
Huko niligundua kuwa wao hukula vyakula tofauti kama vile keki zilizotengenezwa kwa malighafi tunayojua kama ndizi, mahindi na muhogo. Kwa hivyo nikajiambia inawezekana. Ikiwa wao wanaweza kuifanya, inamaanisha kwamba mimi pia naweza. Mnamo Julai mwaka wa 2017, niliamua kuanza kutoa bidhaa bora zaidi kwenye soko. Juu ya hiyo, niliamua kuwa na utaalam katika keki za kuoka ambazo hazikuwa na gluten na ambazo watu wenye ugonjwa wa sukari na wale ambao hawataki kutumia sukari wangeweza kuzikula. Ilichukua muda kupata usawa katika shubaka hii.
Blanche alielewa haraka kuwa bidhaa zake zingevutia wateja wanaokula vyakula visivyo na gluten.
J'ai longtemps consommé la farine.
Nimekuwa nikitumia unga wa ngano kwa muda mrefu na nadhani kuwa mkate uliotengenezwa kwa unga wa ndizi husagika zaidi mwilini na napenda ladha yake sana. Nadhani nitakuwa nikila mkate wa ndizi zaidi siku za usoni.
Blanche ananunua unga wake wa ndizi kutoka kwa ushirika, lakini muuzaji yuko kilomita chache kutoka Douala, huko Kabab, kituo cha Afrika cha utafiti wa ndizi.
Après beaucoup de recherches, on a vu que le manioc
Tuligundua kuwa tunaweza kutengeneza unga kutoka kwa ndizi baada ya utafiti mwingi.
aliment très très protéique.
Pia tuligundua ina lishe bora zaidi kuliko unga uliotengenezwa kwa ngano kwa mfano, na ni bora kwa watu walio na ugonjwa wa sukari.
Très riche On peut avoir de la farine qui est plus que certaines farines, comme celui du blé, manioc.
Ilichukua miaka ya utafiti kupata muundo bora zaidi wa unga, lakini unga huu hutengenezwaje hasa? Baada ya kuvuna, ndizi huoshwa, kisha hukatakatwa kuwa vipande vidogo vidogo. Baada ya kukausha, ndizi hizo husagwa kuwa unga laini kabla ya kwenda kusindika. Licha ya bei yake ya juu, Blanche hupokea maagizo zaidi na zaidi ya mkate wake uliotengenezwa kwa unga wa ndizi. Na huko Douala, waokaji wengine wameingia sokoni kwa kiwango kikubwa. Pamoja na thamani yake ya lishe, unga wa ndizi una uwezo wa kukabiliana na tatizo kubwa zaidi, utegemezi wa unga wa ngano. Kuhusu ngano, Kamerun huagiza zaidi kuliko inavyozalisha, karibu tani 700,000 mnamo mwaka 2017. Na si Kamerun pekee. Mnamo mwaka wa 2016, Afrika Kusini iliagiza tani milioni 17 za ngano kwa dola bilioni 6. Je, basi ndizi ndio suluhisho?
Donc au jour d'aujourd'hui,
Siku hizi ni bora ikiwa utapata sampuli ya unga ambayo haibadilishi ladha ya mkate,
le goût des pâtes, sans altérer le goût
tambi au chipsi kwa mfano, kumaanisha kuwa katika utengenezaji wa mkate tunahitaji kuwa na angalau asilimia 50 au 60 ya ngano na asilimia 40 ya bidhaa asili za hapa nchini.
d'un pain, il faut qu'il y ait au maximum 50 à 60% de blé.
Katika miaka michache iliyopita, Kamerun imezindua mikakati kadhaa ya kukuza uzalishaji wa unga nchini. Lakini ili kuzalisha, nchi hii itahitaji kuwekeza zaidi kwenye miundombinu.